Akitetea uamuzi wake wa kufunga uchumi wa nchi kwa nia ya kulinda afya ya umma wa Kenya, Uhuru Kenyatta anasema kwamba maamuzi yake yanaonekana kuletea taifa afueni. Kwa mfano, mwanzoni mwa janga la korona, hospitali za humu nchini zilijipata katika tatizo la ukosefu wa hewa ya oksijen katika vifaa vya matibabu pamoja na ukosefu wa vyumba vya wagonjwa mahututi ambako wagonjwa wengi walioathirika na korona walitakiwa kutibiwa.
I highlighted the inescapable fact that depending on what you focus on in a crisis, you can either emerge triumphant or indecisive out of fear and despair. In other words, a crisis is indeed all about choices.
Kwake, tabu ya korona ilikuwa ni hali ya mgeni njoo mwenyeji apone. Uhuru Kenyatta anasema kwamba mikakati ya dharura iliyochukuliwa na serikali yake kusitiri afya ya umma kutokana na makali ya korona imezaa matunda. Awali, Wizara ya Afya ilikuwa inategemea Afrika Kusini kufanya uchunguzi wa vipimo vya korona, lakini sasa Kenya ina maabara 95 ya kisasa ambayo yanashughulikia vipimo vya magonjwa kama vile korona. Uhuru vile vile anasema kwamba serikali ilianzisha Kenya Biovax Limited, taasisi ambayo inahusika na utengenezaji wa chanjo za korona, ikitarajiwa kuwa chanjo ya kwanza iliyotengenezewa humu nchini itakuwa tayari ifikapo mwezi wa 4 mwaka ujao.
Syringes every year. The global shortage for COVID vaccine syringes stands at 2 billion, and this itself is taking advantage of opportunity. This means that Revital is able to produce 1 out of every 10 COVID vaccine syringes globally. The company saw opportunity in the crisis of COVID, adopted accordingly, and innovated its business processes to optimize on the new opportunity. Another company in the same league is Hela, a global apparel making company with a foothold here in Kenya. In the first months of the pandemic, this company changed its strategy from producing clothes to producing PPEs and face masks.
Damaris Kitavi, Undugu TV.